Marebe, hodi. Nyinyi mnajifanya viziwi humu?
Karibu.
Ebo?
Oh mama, shikamoo.
Shikamoo, shika yako. Kwa kugonga kote huko amsikia au? Mmeo yuko wapi?
Yupo ndani.
Niitie haraka. Unacheka cheka nini? Mwite haraka.
Mama huyo. Mama, shikamoo.
Shika ya kwako kama ni mali. Hivi wewe Marebe, siku zote hizo unakaa hapa bila pesa yangu, na kupigia simu zangu upokei, na kutumia message ujibu. Hii nyumba kajenga babako hii? Naongea na wewe. Hivi unafikiri nyumba imejijenga yenyewe hii nyumba? Hii nyumba imejengwa, nilipoteza nguvu zangu nyingi kujenga hii nyumba. Shikamoo mama, shikamoo mama ndio pesa. Nataka pesa yangu. Kuna wapangaji wangapi hapa ndani? Na wote wanalipa pesa zangu. Wewe ni nani? Unashindwa kulipa pesa zangu na hunitafuti wala upokee simu zangu.
Mama, samahani mama, naomba uwe mpole.
Niwe mpole kwa pesa yangu baba?
Hapa kuna changamoto sisi tunazipitia, ndio maana tumechelewesha kukupa kodi. Ila ombi letu tunakuomba mama, utuvumilie. Tunakutafutia hapa pesa, tutakupatia kodi yako mama.
Nikusamee katika hili. Watu wangapi wanaishi bila madeni? Lakini nyinyi vijana wa sasa hivi, nyinyi ni wababaifu, mnalimbikiza madeni. Ninachokuambia, nakupa siku hizi 4. Nikija hapa nataka pesa yangu, la sivyo patachimbika. Nitakuja na vijana watatoa kila kitu ndani, tena kwa force. Umenielewa kijana? Umenielewa? Uvumilivu baba umenishinda. Ninachotaka siku ndani ya siku hizi.
Samahani sana.
Nini na wewe?
Tumekuelewa, tunakuomba utupe siku chache tu. Tunakutafutia hela yako. Tukipata tutakuita uje kuchukua.
Wewe, kwani hukumsikia mume wako nimemwambia siku ngapi? Nimemwambia mume wako nampa siku hizi. Hukusikia? Masikio ulikuwa umeweka wapi wewe? Nawapa siku 4. Ndani ya siku 4 mkiniletea ubabaifu na kuja na vijana kila kitu kule. Kila kitu nje, mnaacha nyumba yangu wazi, wapangaji ni wengi. Madalali kila siku wananifuata. Hii nyumba nitaipangisha, la sivyo pesa yangu siku.
Nimeshaonja vitu vingi vyenye thamani na umuhimu, nikagundua radha nzuri, chungu na chachu, ila hii ni tamu. Pesa tamu bwana, ukiwa nazo wewe ndo mtu wa maana. Pesa tamu bwana, inageuza usiku kuwa mchana. Pesa imesababisha nishuke hadhi yangu, imegombanisha sipatani na ndugu.
Oh, wow. Mambo vipi?
Poa.
Naona siku hizi umekuwa mwenyeji mwenyewe, unazunguka mitaa unapiga misele. Vipi sokoni tena?
Ni lazima kutembea ili niangalie mitaa. Unataka nikae ndani tu?
Kweli kabisa. Vipi lakini mambo mengine?
Safi. Kumbe kutembeaga kwa miguu ndo unapendeza hivyo eh?
Amna, unajua nini? Unajua sasa hivi pikipiki yangu iko service. So kwa hiyo huu ni muda wangu wa kupumzika. Na ulio sometime kuendesha endesha pikipiki nayo sio vizuri eh. Kwa hiyo natembea tembea kwa miguu nini? Mambo yanakwenda sawa.
Ah. Aya. Nakutakia matembezi mema.
Okay, lakini samahani kidogo kama utojali. Kwa naomba unisaidie namba yako ya simu. Ila please sio kwa ubaya. Yani kwa ajili tu ya kubadilishana mawazo. Mimi napenda sana rafiki kama wewe wa aina yako. Kwa nilikuwa naomba namba ya simu tu tunawasiliana. Nitafurahi zaidi nikiwa naongea na wewe.
Vipi kama nikikataa?
Pia ni maamuzi pia, sio mbaya. Lakini utakuwa umeninyanyasa kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu nimekuomba please. Yaani ni kawaida tu, is like just a friend.
Okay, hata simu yako nikuandikie namba. Ila ukinisumbua nitakublock fast. Maana mimi waga ni mtu mwenye hasira sana.
Sawa, simu tu.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo ulicheka.
Hilo halina shida.
Sauti yako tamu kama wimbo wa malaika.
Wala usijali. Na nakuahidi sitokusumbua.
Kila neno Inanifanya nizame katika bahari ya mapenzi yako, siwezi kuogelea nje.
Asante.
Sasa umeisha.
Nimejaribu kusahau, lakini moyo unakataa.
Mishi, mishi. Mishi. Okay, sasa
Kila nikipumua, jina lako ndilo natamka.
nitakutext ila kwa sasa hivi ngoja niende dukani.
Penzi we, usiniache, maana dunia yangu ni
Nanunua vocha afu nitakutext.
Sawa.
wewe tu.
Aya, kweli baadaye basi.
Haya, kwa heri.
Penzi lako linanifanya niwe hai. Nikiamka asubuhi, nataka nikusikie. Penzi lako ni dawa ya maumivu yangu. Nakiri, nakiri, bila wewe mimi si kitu. Wengine wanasema
Tifana, mke wangu. Tifana, mke wangu.
Kuna nini mume wangu usiku huu?
Sawa kuamsha mke wangu. Kuna jambo naomba tuweze kuongea.
Jambo gani hilo mume wangu? Useme.
Najua ni jambo sio zuri sana kwa upande wako, ila naomba unisamehe. Naomba uweze kunikubalia. Samahani mke wangu, mwenyewe amenipigia simu na unafahamu kabisa kwamba benki tunadaiwa. Unajua kabisa kwamba ndani chakula kimetuishia. La, nilikuwa naombi kwako mke wangu, nakupenda, ila naomba uweze kuwa na majaliwa ili tuweze kupata pesa.
Mume wangu, kwa hiki ndo kikomo cha mawazo yako yalipofikia, si ndio? Kumbuka unaongea na nani? Mi ni mkeo wa halali tena wa ndoa kabisa. Unakubali kumweka mke wako sokoni? Malebe, nilikupenda nikakubali shida zako, sikujali una kipato wala una nini, nilikupenda hivi hivi. Kwa nini unakubali kuniweka mimi mume wangu ili upate pesa? Kwa nini?
Sipendi kuongea hichi kitu, ila naomba unikubalie mke wangu. Ukikubali katika hili, tutapata mtaji, pia tutafanikiwa kuweza kurejesha madeni ambayo tunadaiwa mke wangu, na mwenye nyumba hapa anadai kodi. Mke wangu, naomba nikubali katika hili. Ivana, mke wangu.
Pesa imesababisha nishuke hadhi yangu, imegombanisha sipatani na ndugu. Pesa imeunganisha wa mbali na karibu. Pesa inaongea hata ukiwa bubu. Anauza utu wake kisa pesa, anamwacha mpenzi wake kisa pesa, yani bora ongope kisa pesa, anasaliti ndoa yake kisa pesa. Oh, pesa mwisho jana nilikuwa nacheka. Oh, pesa leo vipi mbona nanitesa? Oh, pesa sabuni ya roho naikosha. Oh, pesa mambo yangu yote yamebadilika. Oh, pesa mwisho jana nilikuwa nacheka. Oh, pesa mwisho jana nilikuwa nacheka. Oh, pesa leo vipi mbona unanitesa? Oh, pesa sabuni ya roho unaikosha.
Nani?
Oh, pesa mambo yangu yote yamebadilika.
Mi Malebe.
Badilika.
Ah, Swaiba.
Badilika.
Nakuja hapo.
Pesa tamu.
Aha. Vipi Malebe?
Safi ndugu yangu.
Naona upo na shemeji mmeongozana. Vipi lile swala letu? Umelifanyia kazi vizuri?
Majaliwa, sio kusema ndio, ila ndio hii kutokana tuna nyakati ngumu tumepitia. Kwa hiyo mimi hapa na mke wangu tumekaa, tumefikiria, tumewaza, tumekubaliana na wewe, ila haimaanishi kama mke wangu namuuza, ila maisha ambayo tunapitia kutupelekea mpaka tumefanya hichi kitu.
Sawa. Basi kama mmekubaliana, acha mimi niingie naye ndani.
Majaliwa, hauwezi kuingia naye ndani kabla bado hatujui kama ni kiasi gani cha pesa utakachonipa.
Malebe, unataka tuongee bei gani au tukubaliane kitu gani? Ah, tuache nayo. Haya, wewe unataka shilingi ngapi?
Ndugu yangu, mke wangu mimi simuuzi, ila katika hili naomba unatupa milioni 3.
Milioni 3? Malebe, hivi unaijua milioni 3 vizuri? Milioni 3 ni nyingi Malebe. Kwa jinsi ulivyo na ninavyokufahamu, nitakupatia milioni hizi 2.
Naomba nifanyie 3.
Hapana. Siwezi. Nitakupa milioni 2.
Eti mke wangu, unasema tuchukue milioni 2?
Jamani, mimi niko hapa si kwa sababu ya pesa wala tendo, bali niko hapa kwa sababu ya msukumo. Pesa itoshe ama isitoshe, mtafanya mtakavyo.
Nadhani hapa kitu kishaeleweka. Malebe ndo anatia uzito. Shemeji kanyoosha kabisa. Wewe ndo unatia uzito. Sasa kuwa straight. Nichukue mali nikaichape.
Sawa.
Safi. Twende. Twende bwana.
Pesa imesababisha nishuke hadhi yangu, imegombanisha sipatani na ndugu. Pesa imeunganisha wa mbali na karibu. Pesa inaongea hata ukiwa bubu. Anauza utu wake kisa pesa, anamwacha mpenzi wake kisa pesa. Yani bora ongope kisa pesa, anasaliti ndoa yake kisa pesa. Oh, pesa mwisho jana nilikuwa nacheka. Oh, pesa leo vipi mbona nanitesa? Oh, pesa sabuni ya roho naikosha. Oh, pesa mambo yangu yote yamebadilika. Oh, pesa mwisho jana nilikuwa nacheka. Oh, pesa mwisho jana nilikuwa nacheka. Oh, pesa leo vipi mbona unanitesa? Oh, pesa sabuni ya roho unaikosha. Oh, pesa mambo yangu yote yamebadilika. Badilika, badilika.
Habari yako kaka?
Poa fresh, vipi mwanetu?
Pesa tamu.
Salama kaka. Mimi nina shida samani.
Una shida? Una shida gani mwanetu?
Mimi nimekuja Dar kutafuta maisha. Sasa nina wiki 2 nipo Dar. Mimi natafuta kazi. Mkono wewe labda utakuwa na connection unipe mchongo.
Kwanza wewe mbuyu unatokea mkoa gani?
Mimi nimetoka Mwanza.
Unatoka Mwanza sio? Wewe unaweza kazi gani?
Mi kazi yoyote nafanya tu. Yaani hata kuzoa uchafu nafanya, Mashimo nafanya, kufagia barabarani, yani hata kusambaza mzigo mimi nasambaza
Kusambaza?
mzigo.
Kusambaza nini?
Mzigo.
Da. Hapo umeongea? Hapo umeongea? Kati hadi kote huko unapindisha, lakini dakika za mwisho hapo umeongea kweli mwanetu au vipi?
Ongea.
Hapo umeongea kweli. Sasa kusambaza mizigo unaweza au vipi?
Ndio.
Umeona pale mtaani kwangu mimi napoishi, mwenyewe usione kama hivi napendeza vipi nini, lakini mwenyewe kuna mchongo nafanya nini na sambaza zangu bidhaa nini kama hivi, ndio maana dakika za mwisho unaniona nipo hivi au vipi? Sasa sikia, pale mimi na mzigo wangu upo pale mtaani au vipi bwana? Mwenyewe ushaniambia unaweza kusambaza mzigo.
Ndio.
Baridi tunasogea mtaani kwetu pale nini na kugea maelekezo, unaenda kusambaza mzigo au vipi? Mwisho wa siku posho mimi ndefu na kugea hela nene kweli mjomba wangu au vipi? Ya kupinga sana hapo yani mjomba wangu.
Asante kaka. Sawa, asante kaka.
Sema nini ujue? Sogee mtaani.
Pesa imesababisha nishuke hadhi yangu, imegombanisha sipatani na ndugu. Pesa imeunganisha wa mbali na karibu. Pesa inaongea hata ukiwa bubu. Oh, anauza utu wake kisa pesa.
Marebe, hakuna kitu. Yaani kwa vyuma ambavyo nilivyovipitia hapa hamna kitu. Nitakupa hiyo milioni 2 kama rafiki yangu, mshikaji wangu, na yaani mimi naona kama nakusaidia kutokana show ambayo niliipata kwa mkeo iko tofauti. Yaani iko low, iko low, iko low kabisa. Na leo sasa hivi hapa mimi natoka. Na kuomba baadaye nitafutie pisi kali ya kulala nayo. Nitakupatia hiyo milioni 2. Hizi hapa ni milioni 2, sawa? Usisahau. Pisi kali.
Pesa imesababisha nishuke hadhi yangu, imegombanisha sipatani na ndugu. Pesa imeunganisha wa mbali na karibu. Pesa inaongea hata ukiwa bubu. Anauza utu wake kisa pesa, anamwacha mpenzi wake.
Vipi mchongo wa jana upo kwanza?
Upo ndani.
Kazi ya kutosha au ndio kiasi?
Ile ile ipo kama yote.
Baridi, chukua chapu basi afu tujue na kwaje.
Baridi. Sababu za mchanganyia uwa basi.
Baridi usiwaze wala nini. Oa vipi mwanetu? Mbona kama ile? Shika mchongo sasa wenyewe hapo. Wewe unaelekeza bidhaa yote mwenyewe unaweza kusambaza vipi? Oa humo ndani si umeona humo? Humo kuna bangi bwana au vipi?
Bangi?
Utajua wewe vipi unaingia nazo hivi mtaani kubisha. Sisi tunachotoka si ni hela tu bwana au vipi?
Kaka, mimi siwezi kusambaza bangi. Yaani unaniingiza matatizoni kabisa. Siwezi kabisa.
Uwezi vipi? Ushafika mpaka mtaani kwangu bwana au vipi? Afu mwisho wa siku unaniletea mafaili kama vipi? Mbona kama sikuelewi?
Mzee.
Mzigo wa hapo kama nilivyokugea au vipi? Chukua mzigo, utajua wewe mtaani unaendaje kubisha vipi? Ingia maskani mwenyewe, machizi kibao, masela kibao. Maliza kama chizi, mwisho wa siku nige. Maliza hapo nige hela yangu.
Hapana, unaniingiza matatizoni. Bangi mimi siwezi kusambaza.
Ah, kwa kuja kuchola mtaani kwangu au vipi? Tumetoka mpaka skani pale tumefuata mtaani kwangu vipi? Tuliambia mchongo wote unausambaza.
Hapana.
Sasa mbona kama hivyo vipi mwanetu?
Kwa mzee, acha ujinga mzee. Unajua ndani nilikuwa na kazi zangu, nilikuwa nakata mzigo mpya. Umeelewa zile? Sasa ujinga unaoleta hichi kisu umekiona hiki mzee? Umekiona hiki? Kitakuishia mwilini mwako. Nakwambia nitakutoboa toboa ujue.
Unajua matunda matenga ya nyanya? Nitakutoboa toboa.
Naombeni tu mnisamee.
Acha ujinga wewe.
Mimi siwezi. Siwezi, nisameheni. Naombeni mnisamee.
Oa, shtuka, unakaje chini kama hivyo? Nyanyuka basi, msamee vipi? Mbona kama hivyo sasa? Umekuja kutuchola mtaani kwetu au vipi? Oa mdogo Cheche, nege kwanza cha ukapi hicho.
Oya.
Naomba unisamee.
Mzigo hapo kama huu hapo sasa unahitaji kama hivyo wewe mboi. Mzigo unasogea nao ondoke nao.
Tuondoka na nitakuleta.
Tulia basi. Tulia wewe, vipi mboi? Mbona kama hivyo? Vipi sasa mbona kama hivyo? Mzigo huu hapo, kazi yenyewe tushakugea hii hapa kazi. Wewe ni ushindi wewe tu hapo nyenda kaza mwisho kuingia mtaani. Utuletee hela mboi vipi? Yaani fanya unachofanya chochote.
Sawa.
Sisi tunataka tunataka hela bwana. Umoja kutuchola nini?
Mimi nimekubali. Nitawaletea hela. Nitawaletea, nitasambaza, nitaleta hela.
Baridi sanya teke ya macho macho au vipi? Andika namba yako ya simu hapo. Cheza unapocheza afu uone tutakufanyia.
Pia.
Alafu unajua naitwa nani unajua? Naitwa Dogo Cheche. Umeelewa? Mtaa yote ukizunguka kuuliza Dogo Cheche anajulikana. Sasa wewe sebenza na mzigo. Kazi itakayokuta. Oya. Kazi itakayokuta. Yaani nitakata masikio haya. Yaani mtaa wote ananijua. Huo mzigo nataka urudi na hela, umeelewa? Sitaki cha uchao, unaelewa? Huo mzigo urudi na hela. Sasa usirudi na hela sasa mzigo. Nitachokufanya
Oa, maelekezo sishachukua kwa mdogo wangu. Sasa unasubiri vipi?
sebenza sasa.
Jichenge huko vipi?
Hata mkisema nini, huyu wangu simwachi, naweka pamba sikioni, maneno yenu sisikii, nimekamatika, nimependa, sina pa kutoka, yeah. Vya kwangu nampa, nimependa, bila ya kusita. Mwenzenu napungua kilo, mimi nakonda kwa kupe.